Alhamisi hii ya tarehe 24 mwezi wa pili, kupitia Insta story, Ray Vanny aliandika ujumbe ambao wengi bila shaka watakuwa hawajui kwa nini ameandika haya, na alikuwa anampa onyo mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole. Kabla sijakueleza kwa nini Ray Vanny aliandika hivi, nikusomee kile ambacho alikiandika. Juma Lokole, please respect mother of my child. Sipendi, akimaanisha Mama Jaden ambaye ni Fahyma. Alafu akaendelea, usivuke mipaka na kuheshimu sana. Kaja kuendelea kusema, I respect both of them, sipendi maneno. Hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira. Sipendi and I don't like it at all. Kwa hiyo ni mkwara mzito ambao Ray Vanny amempa Juma Lokole, akimtaka amheshimu Fahyma ambaye ni mama wa mwanae Jaden. So wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Ray Vanny kaongea hivi. So kilichotokea ni kwamba Alhamisi hii kupitia show ya Mashamsham, Juma Lokole alikuwa ana story ambayo ameileta kuhusiana na kile ambacho anadhani kilitokea kati ya Ray Vanny na Paula. Yeye inaonekana kwamba Juma Lokole yuko karibu sana na Paula, yani they are good friends. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akimueleza na hata za uhusiano na Ray Vanny. Sasa anasema kile ambacho walikuwa wamekosana na Ray Vanny recently mpaka wakaji unfollow na vitu kama hivyo ni kwamba Ray Vanny aligundua kwamba Paula amemsave katika simu yake Chui. Sasa hiki kilimkera sana Ray Vanny kwamba kwa nini unanisave mimi Chui? Like, yani katika majina yote mazuri umeamua kunisave Chui, why? So akawa amemind, japokuwa kwamba ni jina lake, lakini nadhani kwa mujibu wa maelezo sasa ya Juma Lokole, hilo ni jina ambalo Ray Vanny aliona kama haliko romantic. Akasema okay, sawa basi haina shida, nitabadilisha jina. Sasa katika kumkera Ray Vanny naye akamuonesha, akamtengenezea mazingira ajue kwamba amemsave kwa jina fulani. So Ray Vanny akawa amemsave Chaote kama kumkomesha Paula. So Paula kafahamu kwamba kaseviwa hivyo, na yeye sasa akamsave jina jingine ambalo nimesahau, lakini ni jina ambalo linamaanisha kikojozi. Kwa wale ambao wanakumbuka alichokisema, mnaweza mkaniambia mliotazama ile interview. So ilikuwa ni unajua ugomvi wa kitoto kama hivyo. So hiyo ni story ambayo Juma Lokole alitoa hapo kuelekea kwenye kumtaja Fahyma. Sasa story zikaendelea na kuna hizo story akawa anasema kwamba kuna zile video ambazo Fahyma alikuwa anajirekodi na zinaonekana kama yupo katika kitanda kile kile ambacho Ray Vanny pia video zake ambazo huwa anajirekodi kimekuwa kikionekana. Vitu kama hivyo, kwamba kuna dalili kwamba huenda Ray Vanny na Fahyma wana ukaribu fulani hivi ambao sio safe, kwa sababu tayari kila mmoja asha move on na Ray Vanny yuko na Paula. Ikafika stage ambapo Juma Lokole akawa anaeleza sifa za Paula na kusema kwamba Paula ni msichana mzuri, amekuwa akimpa ushauri mzuri sana Ray Vanny, ni mtu ambaye anafikiria future zaidi, kwa hiyo anaona kwamba she's a perfect woman kwa ajili ya Ray Vanny. Hapo ndipo ambapo Idrisa ambaye naye vile vile wafahamu kwamba ni mtangazaji wa ile show akasema hapana, yeye akawa anazielezea sifa za Fahyma. Sasa hapo ndipo ubishi ulipoanzia, na nadhani ndio ugomvi ama kile ambacho kimemkera zaidi Ray Vanny, kwa nini anamuongelea hivi Fahyma. Kwa mujibu wa Juma Lokole, Fahyma anamchukulia kama muuza nguo, ni mtu ambaye ana hadhi ya chini. Sasa mabishano haya ambayo ndio alisababisha nadhani Ray Vanny kukasirika yalikuwa hivi.
Tulia.
Tulia kidogo
Ngoja nikwambie,
Tulia.
Bamuidi.
unavyosema ana focus, Paula ana focus wapi wakati ndo binti katoka form 6 yuko chuo
Sasa wewe nikwambie kitu, mtu anayesomea udaktari kweli amwache aende kwa mtu anayepiga anashinda studio?
na mtu mjasiriamali
Mjasiriamali kupiga picha studio.
mpiga picha studio, wakati unaona bidhaa
Kwa hiyo unawajua watu wanaoshinda studio kupiga picha mawazo yao yanakuwa wapi?
wewe uone kazi zake Fahyma anavyozileta, anafanya biashara.
Ah, sawa, anauza, anafanya biashara zake, sawa, sikatai.
Hebu fikiria, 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 hebu fikiria leo, let's say Ray Vanny ni msanii mkubwa, ana Next Level Music, anaingiza pesa kupitia YouTube, kupitia matangazo, kupitia sijui nini, na anasaini madili kila siku, lakini bado mwanamke anakwenda kupambana,
Wewe unaweza kumua muuza nguo ukamwacha daktari? Wewe una akili wewe? Ndio. Ehe. Sawa, sikatai. Ehe, kwa nini kaachwa kaenda kwa daktari? Mtu anayesomea daktari kwa Paula.
kaenda kwa daktari. Yes, mambo yanatokea, vitu vina happen, lakini sisi kama wananchi tunajua.
Ah, inatokea vipi? Ah, unajua
Wewe Juma, hujawahi kuwa na mtu ukaja kufuatwa na mtu mzima ukaambiwa hapo mwanangu umekosea?
hapana kuchaguliwa.
Hujawahi kufuatwa? Kuchaguliwa vipi?
Hivi wewe utoke kwa daktari kabisa anayepokea mshahara mnono uende kwa muuza nguo?
Daktari huo, daktari ameanza kutibia wapi?
Ah, si ndio anasomea anaelekea na mtu anayepo, alafu hao ndio wanakuja kupoteaga wa.
Nisikilize, anasomea.
Yaani mtu anakuelekeza kwa njia nzuri utaki.
Ngoja nikwambie, Paula sawa, tunakubali ndo ana machua. Paula ni binti.
Na ni mdogo.
Ngoja nikwambie.
Namba D kajisemea Aristote.
Swala sio namba D, hata Fahyma namba D naye. Mtoto wa Kiarabu yule Fahyma.
We.
Fahyma mtoto wa Kiarabu. Nakwambia Mama Jeda nitaka.
Haya.
Kata simu, kata
Haya,
Yaani maana yake kwamba yule nani Paula, ngoja nikwambie Paula
simu, kata simu. Warabu utoe wapi? Kikopo. Bana Kongo.
ndo kwanza nikwambie Paula anasoma, ila
Haya.
Paula ni mdogo, anaendana na Rayvanny.
sasa Fahyma, ngoja nikwambie Fahyma anafanya biashara zake.
Anafanya biashara zake na yule anaenda kuwa daktari.
Hivi Juma, unakuwa na mtu mwenye kampuni yake. Wewe unafanya biashara nini?
Nimewatoa hewani. Mmemaliza? Nimewatoa hewani. Haya, tokeni nje.
Mpishi tu.
Ah.
Haya, tokeni nje.
Twende, mimi nakwambia kila siku.
Kuwa mwelewa, ndio nyewe mnakuja kupoteaga siku
Tokeni nje, tokeni nje.
Sio kwamba kupoteaga.
zote. Paula ni mwanamke sahihi kwa
Tokeni.
Mwanamke sahihi vipi wakati ndo kwanza
Rayvanny.
Tokeni nje jamani, tokeni nje.
anasoma? Ndo kwanza anasoma.
Ndio sahihi, na akirudi anaolewa.
Usahihi upo. Anaona nani?
Kashatambulishwa mpaka Mbeya.
Haya, wewe wafungulie geti, tokeni nje.
We Fahyma gari gani? Mtoto gani?
Tokeni nje, tokeni nje.
Njoo, vuka mstari hapa.
Tokeni nje, tokeni nje.
Wewe mbona hivyo Juma?
Wewe mwangalie Paula, mtoto aspirati,
Sio unakuja unaongea. Mtoto vipi tena?
Tokeni nje jamani.
mtoto mzuri.
Waspirati wa wapi?
Mzuri, mrefu.
Haya, haya jamani, tokeni, tokeni nje, tokeni nje bwana we, tokeni nje. Kwaherini.
So kwa wale ambao wametazama hii interview YouTube ama kwenye video, waliona kwamba huu ugomvi ama haya mabishano ya maneno haya yaliyomfanya mpaka Dida awafukuze studio, waondoke studio kwa sababu it was too much. Sijui kama walikuwa wamestage hii ama ni kitu ambacho ni cha kweli, kwa maana kwamba labda alitengeneza hiyo situation, lakini hayo mabishano kati ya Idrisa pamoja na Juma Lokole yaliishia hapo. Na ndio maana Ray Vanny katika hii hapa moja kati ya zile jumbe ambazo amempiga biti Juma Lokole ya mwisho hii alisema kwamba hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira, sipendi and I don't like it at all. Kwa maana ya kwamba walivyokuwa wanabishana kwamba Fahyma ana quality hizi, Paula ana quality hizi, kwa maana ya kwamba Juma Lokole amesema huyu ni daktari, alafu Idrisa anasema hapana, daktari kitu gani wakati bado hata hajamaliza masomo yake. Sasa huo ubishani huo nadhani ndio Ray Vanny anauelezea kama sio vita wala mechi za mpira. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu kisa na mkasa cha Ray Vanny kuandika hivi, basi ndio hivyo. Na unaona kwamba hapa Ray Vanny pamoja na kwamba ameachana na Fahyma, lakini hapendi kuona watu wakimuongelea vibaya. Kwa hiyo yuko loyal kwa mzazi mwenzake, anamheshimu pamoja na kwamba alishaachana, lakini pale ambapo anapoona mtu amevuka mipaka ya nidhamu ya maadili katika namna anavyomuelezea, basi lazima amtetee. So hiki ni kitu ambacho nimekibaini ama wengi wamekibaini katika situation yote hii. Lakini ndio hivyo, Juma Lokole has been warned. Kama akiendelea ndio hivyo, pengine Ray Vanny atamlipua tena, sababu sidhani kama kuna kitu kingine ambacho anaweza kumfanya Juma Lokole. Kama ulikuwa ufahamu sababu za Ray Vanny kuandika hivyo, there you have it. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.